Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo zinatukutanisha mimi pamoja na wewe kupitia Bwigane TV. Bwana, leo tuko na JUSTIN KESSY, tunakwenda kuzungumza habari za michezo. Kama ambavyo tunafahamu, ndani ya kikosi cha Simba Sports tayari wameshafanya mabadiliko ya benchi la ufundi, kwa maana baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya kikosi cha timu hiyo, wamefanya appointment ya Hemedi Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa, kuwa caretaker kwa mechi ya kimataifa. JUSTIN KESSY, heshima yako brother.
Haya, sana namshukuru Mungu. Bwigane, uko poa? Karibu sana Mjini FM Masaki, nimefurahi kukutana na nyinyi tena. Yeah, nafurahi sana.
Sawa bwana, asante sana. Na sisi tumekaribia hapa tukasema si vibaya tukizungumza kwa hichi ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia kwa upande wa michezo kiujumla hapa nchini Tanzania. Tuanzie la appointment ya kocha Hemedi Suleiman Morocco kama caretaker kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone United, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wako, taarifa hii umeipokeaje, lakini pia wana Simba watarajie nini?
Kwanza ni mi huwa ni mkweli, nitoe sifa kwa uongozi wa klabu ya Simba. Nimesikiliza interview asubuhi ya mwenyekiti wao wa bodi wa sasa Magori. Uzuri ni kwamba amekubali, hawakuwa wamejipanga kwa hiki ambacho kimetokea cha kocha Fadlu. Kocha ambaye kama amepewa platform hivi na Simba kutoka nyuma, kocha msaidizi. Kwanza hii nadhani sasa ifike pahala Simba, Yanga, Azam na wengineo wamakinike sana na hawa makocha hawa. Nadhani kwenye vipengele vya mikataba tuwe makini sana. Tusiende kama tunawaomba, twende kama tunawaajiri. Kwa sababu yule kocha ametoka uvunguni. Na sio yeye, hata Steven alikujaga hapa kama kocha msaidizi, akaipata platform katoboa. Simba na Yanga saa hii yamekuwa madude makubwa Afrika, makubwa mno kiushawishi, kufuatiliwa, aina ya nyota ambao wanavutiwa kuja kwetu, and that's why makocha pia hawakatai kuja. Kama Simba iliwahi kumpata Benchika, kocha bora barani Afrika 2023, umeelewa vizuri, mwaka ambao Yanga alicheza fainali ya shirikisho, yeye alikuwa USM Alger, na wale Usma walibeba ubingwa wa shirikisho, afu Al Ahly akabeba ubingwa wa klabu bingwa, wakacheza Super Cup akabeba na akakubali kuja Simba. Kwa maana hiyo kwamba timu zetu zinahusika katika ushawishi wa kibiashara, ni platform. Fadlu kapewa imani, wameriski Simba, wameriski kweli yani. Wamempa nyota 16 bora mwaka jana kama sio 17. Umenielewa? Hata kama walikuwa wamewahitaji Simba, lakini nyota ambao unapewa MVP wa ligi kuu nchini Nigeria, MVP nchini Nigeria, unapewa Fernandez Mavambo, unapewa mchezaji mwenye experience, exposure na ni winner wa kombe la shirikisho kwa maana Fabrice Luamba Ngoma, unapewa potential ya taifa Kagoma, unapewa potential ya taifa Abdurazak Hamza, unapewa Che Malone Fondoh Cameroon, unapewa Ateba aliyecheza AFCON 2024 alikuwa kwenye kikosi cha Cameroon, unapewa Steven Desse Mukwala The Cranes, unapewa Mpanzu ambaye alikuwa na matarajio ya kwenda Ulaya, unapewa Jean Charles Ahoua former MVP wa mashabiki ya Ivory Coast, unapewa Kibu Dennis one of the highest paid top 10 wa Bongo kwa Watanzania, Shabalala beki bora unaye, Kapombe unaye, una Kamara Pin Pin kikosi cha kwanza Guinea. Bro, unaitoa hiyo timu kutoka kuwa nafasi ya second runner kwamba mshindi wa tatu kwenda mpaka kuwa first runner title contender. Hukuishia hapo, ukaipeleka kombe la shirikisho finali, ukatoa top scorer ambaye ni Jean Charles Ahoua, ukatoa best keeper ambaye ni Kamara Pinpin. Okay, what next? Lazima utakuwa na demand na mkataba wako utaboreshwa.
Ili mradi maslahi yako yakae sawa, kwa sababu umeonesha una potential kubwa zaidi ya kile ambacho Simba walikitaraji. Mnakaa mezani, mnachora mchoro wa msimu mpya, wapi pa kuelekea. Unaanza tu na uvumilivu ambao Simba walikuwa nao kwa kubomolewa mara tatu katika msimu mmoja na mpinzani wako. Unaanza ngawa na kubomoa tena. Halafu inakuja dili unatuacha sisi. Ile sio sahihi kwangu mimi. Kibiashara kwake amewini. Kwa upande wetu hajaitendea haki Simba. Simba imefanya naye enda you gave demands nyingi mpaka umepelekwa pre-season Misri. Umepelekwa pre-season wapi? Misri. Na umerudi umesema sina X factor. Watu wanajipanga, watafuta kuandaa hela Januari wafanye jambo. Kuna miezi miwili tu. Huu wa 9 ushaisha bro. Kwa hiyo ni wa 10 na wa 11, wa 12 manunuzi yanaanza.
Dirisha liko wazi tarehe 15.
Umeelewa? Kwa sababu hata ile Mpanzu alikuja hapa Disemba.
Alikuja mwezi wa 9, Disemba akaingia
Yes. Sasa haya yote haya nimeyajumlisha, Simba hajatendewa haki. Lakini yes kabisa.
na kocha
Na huu ni mtindo ambao okay, sijui Yanga nao walifanyaje kwa Ramovic, lakini na hivyo hivyo alikuja kama caretaker miezi miwili, purukuchu imekuja dili, sijui Belouizdad kawaacha. Wakamleta tena caretaker mwingine Hamdi. Ile ni ngumu. Timu imeanza na Gamondi, akufanya vizuri, wakamtimua. Kaja wewe caretaker umekuleta kwa gharama nzuri tu huko, umetoka sijui wapi huko, sitaki kukumbuka. Umekuja umepata platform hii, huyo umechomoka. Na ilikuwa mara ya kwanza kwanza kucheza klabu bingwa. Alikuwa hajacheza hata klabu bingwa ile kocha. Alikuwa hana CV hiyo. Kasafisha Yanga, kapewa soko, katuacha. Watanzania tumebaki chali. Hii inajirudia. Kwa ukija kwa Morocco sasa. Kwa Simba wamekuwa wanafanyiwa sana hizi several times. Na anayekuacha kiwa caretaker anapewaga mzee wangu Mgunda au Matola. Mgunda, Matola. Yanga imekuwa kiwatokea hii, alikuwa anapewaga mzee wangu Mwambusi. Mkwasa, Charles Boniface Mkwasa au Juma Mwambusi baadaye. Imekuwa inakuwa hivyo. Kwa Morocco ni kocha wa timu ya taifa. Anaenda kuilinda bendera ya taifa. Anafahamu umuhimu wa Simba kwenye michuano ya klabu bingwa. Sio tu kibiashara, hata yeye pia ki-CV, lakini status ya Simba klabu bingwa barani Afrika kisoko. Kwa caretaker kwa michezo hii michache ambayo nimeambiwa sio ni mmoja ni miwili, kwangu ni sahihi. Ni sahihi kwangu. Ila Simba na Yanga, Azam na mwingine yoyote wasirudie haya makosa ya kuachwa kama yatima. Yes.
kwamba na wao sasa waweke misingi ambayo waweke kanuni ama sheria ambazo zinawabana makocha.
Yaani swali liwe kwamba okay, umepata deal fresh, kiroho safi, tunaachana achana vipi?
Okay.
Yes.
Sawa, pengine kwa namna ambavyo wameiacha Simba Sports, bila shaka wanalazimika sasa Simba kutafuta kocha mwingine, ukiachana na caretaker Hemed Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa, wanalazimika kutafuta kocha mwingine. Ugumu wa kupata kocha kwa kipindi hichi ambacho ligi nyingi hapa barani Afrika zimeanza au ligi nyingi duniani zimeanza, ugumu unauona wapi? Lakini pia huyo kocha ni kitu gani ambacho Simba wanapaswa kuwa nacho makini kabla ya kumpointi kocha kwamba huyu wataenda naye msimu huu?
Kwanza wakubali, wasivurugike na isiwatoe kwenye reli. Ila kocha atakaye kuja lazima akubali ujinga kidogo, kwa sababu hata Gamondi hakukurupuka tu kuibadilisha Yanga alivyoingia wakati wa Nabi. Nabi naye aliacha hivyo hivyo, purukuchu anaondoka, timu ya moto miaka miwili imekuvumilia, ilikuwa ikutumue wewe, ulishindwa kuipeleka hata kwenye group stage, ikakupa nafasi ukaitengeneza timu ikakaa kwenye shape. Imekaa kwenye shape, unaondoka na wewe vile vile yale yale.
Na sio yeye anaondoka na watu wake
Jopo zima. Gamondi akaja kukurupuka. Kama uliona Yanga kama ilibaki vile vile, ilibaki vile vile, papo ndo kidogo ikaanza kutwist, ikabadilika. Kwa atakaye kuja pia akubali kuingia kwenye aingie kwa Fadlu, apate ripoti nzuri, video analyst kama yupo apate kuiona Simba ya mwaka jana mpaka inamaliza msimu na imeanzaje pre-season zake, mchoro wa kocha ukoje, sababu lazima mpeane ripoti. Then aingie kwanza hapo, alafu waone miezi miwili inatibiwa vipi taratibu. Kutatokea break of course before January, alafu ndo aitwist timu ili wasivurugike, kwa sababu kuna makocha bora sana hapa nchini saa hii. Kuna kocha ana kombe Gamondi, yupo Singida pekee. Kuna kocha ana kombe la shirikisho ambaye ashafanya vizuri matimu makubwa, sio timu, matimu makubwa.
Lakini tunaye KMC Maximo Maximo.
Kocha ambaye alibadilisha structure
Alafu kuna timu ambayo ni bingwa mara nne mfululizo.
Young Africans
Hicho tu.
kwa upande wa Simba.
Yes.
Sawa, na unadhani itakuwa ni vigumu kiasi gani kwa kocha atakayekuja kutumia silaha ambazo zimeletwa na mtangulizi wake ambaye ameziacha?
That's a normal issue. Hiyo ipo ulimwengu mzima. Chelsea na mafanikio yao na utajiri wao, kuna kipindi walikuwa wanamtumiaga Guus Hiddink. Huyu alikuwa na mahusiano mazuri sana na Roman Abramovich. Kwa sio issue sana kwangu mimi. Ikikuta wachezaji sijui walikuwepo au ilikuwaje. Cha msingi ni kama nilivyokuambia, aingie kwenye flow ya Simba. Asiitake Simba aingie kwenye flow yake. Yatatokea ya Benchika. I give you, let me mind you, wewe unayefuatilia Bwigane, Benchika ni kocha bora barani Afrika. Alishindwa kukubali kuingia kwenye Simba, akataka kuibadilisha Simba kwa haraka ingie kwake. Ndio maana zilifanyika pre-season hizi mbili. Ya kwanza ilienda kufutwa Russia, sijui I don't know, lakini zilifanyika hizi mbili kwa sababu hakuridhika baada ya mzunguko wa kwanza. Kwa huyu nimekwambia anyatie hii miezi miwili
Aingie kwenye mifumo ya Simba ambayo iliachwa na Fadlu.
ili aweze kuwajua vizuri nyota wake, alafu aje inject December kitu chake. Simple.
Na wakati huo huo Simba wanaamini msimu wa 25-26 ni msimu wa kushinda mataji, na mtu ambaye alikabidhiwa jukumu la kuwapa Simba mataji Fadlu Davids, ambaye yeye mwenyewe pia alisema kwamba ameshajenga timu, sasa ni msimu wa mataji. Kwa upande huo, unadhani pressure itakuwa kubwa kiasi gani kwa mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba huu ni msimu wao?
Kwanza nilikwambia wafanikiwe kumpata meneja na sio kocha. Hapa unaelewa tofauti yake? Meneja na kocha unajua? Kuna trainer na mwalimu. Trainer, sorry, kuna trainer na kocha. Trainer ni yule ambaye anaweza kubadilisha wachezaji, kuimprove viwango vyao, huyo. Huyo ni Nabi. Alafu kuna manager. Huyo anapenda akute kitu kiko tayari, yeye anakupa results. Huyo Gamondi.
Miguel Gamondi
Tofauti na Ibenge. Ibenge anaweza kumtoa mtu tangu hajulikani mpaka akawa bora. Ndo wale Sivita ile kina Makusu wale, umeelewa, kina Moloko wale, kina Bangala, kina Juma Shabani, ile Sivita kuna mtu alikula tano, unaikumbuka ile? Sasa ile yule ndo Ibenge mwalimu. Ndo maana anamjua Fabrice Ngoma vilivyo kwa sababu amemtrain yeye. Kina Tishishimbi wale. No, Tonombe Mukoko, Makusu wale. Kwa nadhani umeelewa tofauti ya mwalimu na kocha. Kwa wapate kocha ambaye ataiona Simba, ataona potential, ataunga pattern, atapita kwenye mifumo yao, ataongeza vitu vizuri, maarifa, watu wapite kwanza mpaka Januari nimekwambia, alafu ndo aje inject vitu vyake. Yes.
Sawa, wakati huo huo ligi kuu ya NBC inaendelea na kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji ya kutokea kule jijini Mwanza. Kitu ambacho amekizungumza kocha Romain Folz so far kwenye mechi ya kimataifa alipata matokeo mazuri na yanamweka mguu mmoja mbele kwenda hatua inayofuata. Wanakwenda kucheza na Pamba Jiji ambayo amesema kwamba yeye kwake atampa mchezaji nafasi kulingana na kile anachokionyesha mazoezini. Hii system kidogo ilikuwa ni kama hatuioni hivi, tulikuwa tunajua kwamba bwana kikosi ni fulani anaanza, fulani anakaa nje.
Kwa makocha wanne mfululizo waliopita Yanga, kuanzia Nabi, Gamondi, Ramovic pamoja na Hamdi, wamekuwa wanatumia backbone hiyo hiyo, ukiondoa Aucho na Mzize ambao waliondoka, I mean na Azizi ambao hawapo. Lakini ukirudia huko makocha wote wametumia Baka, Dickson, sijui nini nini hivyo hivyo. Trainer na kocha. Huyu ni trainer.
Romain Folz ni trainer.
Trainer, walimu ndio wanaokabidhiwaga project.
Sawa sawa.
Yanga inataka project ya mpango wa muda mrefu. Lakini angekuja kocha, angepita mule mule.
Walikopita wenzake
Yaani yeye anakopi tu.
na kupesti.
Si hao tayari washa deliver.
Ndio.
Kuna aliyeshuka kiwango? Hapana. Kuna aliye improve, yupo.
Kuna aliyeondoka
Mzize aka improve, Duke Abuya aka improve. Kuna aliyeondoka, ya nani kaondoka, Aucho mmemleta nani? Bala Conte weka hapa. Kwa sababu kama Andambwile angekopo bora asingekuwa amekaa nje. Kwa mkumtumia kwa sababu sio bora. Umeleta nani mpya? Bala weka.
weka Balakonte.
Kaondoka Azizi namba 10 mmeleta nani? Dumbia weka. Unanielewa point yangu? Hao ni makocha.
Sio matrainer.
Trainer ana kile unachodeliver kwenye mazoezi ndo anataka akakione kwenye mechi. Romain Folz amepewa project. Kama unakumbuka Nabi aliweka rekodi, alitumiaga wachezaji wake wote aliokuwa kuwasajili.
Wote aliweka rekodi, wote waliosajiliwa Yanga walicheza.
Hakuna ambaye hakunyimwa dakika. Hakuna ambaye alinyimwa dakika.
Sasa hao ni matrainer. So Ramovic kuna wachezaji tu mpaka tu hata namba sidhani kama walikuwa nazo. Yaani wewe ukitoa jana na leo huyo huyo kesho kutwa huyo mpaka uchanike.
Sasa ukanikuvae.
Kwa hao ndo kina Jose Luis Miquissone ambao unaona Drogba mpaka mechi ya Carabao alikuwa anacheza Drogba.
Didier Drogba,
Yani ule Michael Ballack sijui Lampard watacheza mechi mpaka ya kirafiki.
John Terry, hana
Yaani kila ukija Carvalho, John Terry, Lampard, Ballack, Ashley Cole huku Ivanovic baadaye alikuwa mtu mmoja anaitwa Bosingwa akaja baadaye, alitoka na mtu kutoka, alitoka naye Porto.
Ashley Cole kushoto, Ivanovic, Jose Bosingwa pia alikuwepo,
Yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Nitamkumbuka namba 2 wala usipate tabu. Wengine watanikumbuka. Mreno alianzaga pale Chelsea. Kule juu Drogba, Solomon Kalou kule, yani ndo timu yake.
Florent Malouda.
Florent Malouda baadaye, lakini Joe Cole alikuwa anacheza. Kwa hiyo ndio ambao mimi ni managers walivyo.
Sawa sawa, wanataka timu ya itengenezwe, wanachukua wale wale walioiva,
Yes. Yes. Lakini Arsene Wenger anaweza akamtoa winga akamfanya beki.
anakutengenezea Fabregas
Lauren Tememaya huyo alikuwa Mkamerun, fullback namba 2. Lakini kwa sababu gani? Kamleta Eboué baadaye, kamjaribu kapiki walete. Yaani yeye anafundisha. Alimtoa Thierry Henry kuwa winga kutoka Juve, akamfanya kuwa striker hatari. Kamtoa Robin van Persie winga orthodox, kamteta katika. Yaani anaweza kuimprove viwango vya wachezaji, kutengeneza mchezaji. Hao ndo kina Nabi.
yale yale ya Nabi. Tunaona Faridi Musa ni fullback mmoja matata sana, Kibwana Shomari beki wa kushoto.
Yes. Nadhani umenielewa vizuri. Na alitumika namba 3 na tukashangaa hapa. Yes.
Sawa, wakati huo wanakwenda kwenye mechi ya kesho dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia tumeshuhudia moja kati ya watu ambao wamekuwa ni surprise package kwenye kikosi cha kocha huyu mpaka wananchi hivi sasa wanamuimba ni Azizi Andabwile Mwambalaswa ambaye ni kama alisahaulika hivi mpaka watu wengine wakawa wanasema kwamba Yanga wamepewa nini na Andabwile mpaka anabaki miaka yote hii. Kwa upande wako, performance ya Andabwile kwenye michuano ya kimataifa na mechi ambazo amechezea Yanga unaizungumziaje?
Wakati ananunuliwa Andabwile ulikuwa ni mpango wa muda mrefu ambao aliwakuta wenzake wametangulia kina Dennis Nkane, Ambundo nyuma yake pale. Yani hakuletwa yule kama urembo, aliletwa kwa maana. Ilishindwa kuweka out kwa wakati, it's okay, vitu ambavyo vinajitokeza, lakini haikumaanisha kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye sio sahihi, na alikuwa nani anacheza position hiyo Aucho. Na nimekuwa nikizungumza hili week in week out. Tunakumbuka kwamba Aucho alicheza kama namba 8.
Namba 8, yes.
22 23 Aucho ndo aliweza kutumika kama namba 6. Kwa hiyo haikuwa position yake sahihi, ile ilikuwa ni option. Lakini Andabwile aliletwa ili aje kuclear hiyo. Lakini Mudathiri akawa na muendelezo mzuri kwamba Aucho angerudishwa juu. Lakini Mudathiri ana deliver. Kwa kuna haja ya kumrudisha Aucho tena juu? Hapana. Acha acheze 6 sababu ana perform. Sasa wewe ambaye una umri mzuri endelea kusubiri, utakaa sawa. Ndicho ambacho kimetokea. Yes. Kwa kwangu mimi naamini ilikuwa ni sahihi na Andabwile kubakia ni sahihi, na nimewaelewa Yanga walikuwa wanamaanisha nini. Hicho tu, yes.
Tupe tathmini yako sasa kwenye mechi za kimataifa. Timu zetu zote zimeanzia ugenini na zote zimepata ushindi, na bahati nzuri zaidi ni kwamba hakuna timu ambayo imeruhusu goli, labda tuseme kwamba mpinzani akija ataanza na faida ya kupata goli la nyumbani. Tuzungumzie hapo nafasi ya timu zetu kufanya vizuri kwenye michuano hii. Kuna uwezekano unaiona nafasi ya timu zetu kufuzu hatua ya makundi, timu zote nne ambazo
Nilikuwa nahangaika hapa nateseka, ni Paulo Ferreira.
Paulo Ferreira
Paulo Ferreira alikuwa anacheza namba 2.
pale Chelsea.
Yes, kabla ya Ivanovic, kabla ya Bosingwa. Bosingwa akaja baadaye. So nadhani nime clear, ndio ilikuwa inanitesa. Baadaye Juliano Belletti alikuja Chelsea baadaye, unakumbuka? Unamkumbuka? Alikuwa Barcelona. Yeah, kwa hiyo tuachane hayo. Nilikuwa namtafuta Ferreira.
Tumeshamaliza.
Yeah, kanatuka alikuja yeye, Carvalho alikuja nao Jose Mourinho. Yeah, kutoka nao Porto. Sasa ukija kwenye issue ya umeniuliza kuhusu timu zetu kufanya vizuri klabu bingwa na shirikisho. So far Tanzania tuko pazuri. Tuna nyota mahiri. Makocha wote wanne hao, achana na Simba na Yanga tayari zimejitengeneza kama taasisi. Lakini hizi ambazo wanacheza kombe la shirikisho. Tunazungumzia Ibenge ni kocha katika makocha wanaoshiriki shirikisho saa hii.
Kocha ambaye tuseme anaweza akawa anaogopwa, Florent Ibenge.
Ni Ibenge.
Ni bingwa finalisti wa hiyo michuano vizuri sana.
Anaijua nje ndani.
Kwa umenielewa, yupo kwenye taasisi ambayo ina nyota namba 10 bora sasa hivi nchini, Feitoto Abdallah, no doubt. Let's talk about football here. We good. Lakini vile vile tusijisahau, huku upande wa pili kuna Gamondi, kocha wa pekee nchini ambaye ana taji la ligi kuu Tanzania bara, ambaye kombe la shirikisho yeye amecheza klabu bingwa robo finali tena against Mamelodi Sundowns ya hatari, mabingwa wa AFL muda huo. Lakini kama haitoshi, Yanga ilicheza bila Pacome, Yao Kouassi wala Aucho, wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao walikuwa tegemeo. Kwa makocha tulionao ni bora, vikosi vimesajiliwa vizuri, Tanzania tuko kwenye nafasi nzuri, we good. Yanga na Simba ni taasisi ambazo zinatisha klabu bingwa. Kwa kwangu mimi kufanya vyema kwenye hatua hii ya awali preliminary, sina mashaka, naombea heri kwenye sasa first round. Yes.
Azam FC akishinda anakwenda kukutana na mshindi kati ya KMKM na AS Port ya Djibouti. KMKM walishinda mabao 2-1 mechi ya kwanza. Inaweza kuwa sasa ni nafasi ya Azam FC kuweka historia mpya kwa mara ya kwanza kucheza hatua ya makundi.
Kuingia group stage ambayo Namungo alishafanya hivyo, eh? Yes, it's easy, na nadhani wametafuta kocha ambaye ana uzoefu zaidi klabu bingwa au kombe la shirikisho kwa target hiyo zaidi. Ndio maana wamemleta Ibenge. And I wish all the best Azam FC, Singida Black Stars, Yanga Sports Club na Simba Sports Club. All the best, na Mwenyezi Mungu aweke wepesi. Tunataka tuone timu hizi zikiendelea kuwa kubwa, taifa linakuwa, soka linakuwa, na sisi pia kama Watanzania na waandishi wa habari tunakuwa tunafuatiliwa zaidi.
Shukrani sana JUSTIN KESSY.
Mbarikiwe sana.